Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibishi hapa kwa mara nyingine tena, tumekuja kutazamia kisheria ni namna gani ambavyo sheria inaweza ikamwadhibu mtu ambaye ameposti video chafu za ngono, amejirekodi au amesambaza katika mitandao. Kama ambavyo unafahamu, toka wiki iliyopita kumekuwa kuna baadhi ya video zile za Menina Abdul Karim ambazo zilikuwa zikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa mujibu wa watu wanasema amejirekodi mwenyewe, alikuwa akienda kurekebisha simu. Kila mtu amekuwa akisema lake kwa upande wake kwamba sheria itakuwa hivi, itakuwa hivi. Tukasema si mbaya tuweze kujua kisheria hili swala limekaaje. Tunatafuta mwanasheria Mr. Geoffrey Lutenta ambaye yeye ameweza kututazamia kisheria adhabu hii itatokaje kwa yule aliyejirekodi video. Tunatolea mfano Menina ambaye amejirekodi video na hata wale watu wengine ambao wameamua kufanya kitu kama hicho, lakini pia kwa yule ambaye ameiposti na wale watu ambao wamekuwa wakisambaza katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kisheria imekuwaje? Kwa hiyo tumezungumza naye mengi, ameweza kutujuza kisheria issue hii ya Menina inaenda vipi.
Kwa Jeffrey Lutenta ni mwanasheria kwa taaluma.
Mhm.
Hivi yule mtu ambaye amepiga zile picha, tuanzie tu kwa mpigaji wa zile picha kabla ya kusambazwa, kabla ya kupostiwa, huyu aliyepiga hizi picha ambazo zipo kinyume na maadili, kisheria adhabu yake inakuwaje au inakuwaje hapa?
Mm, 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 mm. Kupiga picha za uchi kwa matumizi yako binafsi sio kosa, kwa sababu hamna sheria inazuia kicho kitu. Unaweza ukawa unamtumia mtu ikawa matumizi binafsi, sasa hiyo tayari inakuwa imeingia kwenye kosa.
Mhm.
Lakini nikipiga picha zangu mimi kama mimi na nikaweka ndani kwangu, sijamuonyesha mtu yeyote, sawa,
Mhm. Mm.
Ndio.
Mm.
maanake ila haiwezi kuwa kosa kwa sababu hakuna aliyeathirika kutokana na kile kitendo. Lakini sasa ninapopiga na
Mm.
Ndio.
kuposti, ninapopiga na kurusha kwenye mitandao, tayari nakuwa nimetenda kosa, kwa sababu sheria inasema ni kosa kisheria kwa mtu yeyote moja kuposti picha za kingono au zinazomhusisha mtoto na ngono, kwa maana ya mtoto, aidha mtoto kunamhusisha matendo ya ngono au picha zinazomuonyesha mtoto akishiriki masuala ya ngono, hilo ni kosa kisheria.
Mhm.
Lakini ni kosa kisheria kwa mtu kuonyesha picha za tendo la ngono. Sasa tumeanza na mtoto, hiyo ni hatua ya kwanza, hilo ni kosa la kwanza, kumposti mtoto akiwa anafanya ngono au akihusishwa na masuala yanayohusiana na nini, na ngono, hiyo ni kosa kisheria.
Na ngono.
La kosa la pili ni kwa mtu mzima sasa, ambaye mtu mzima yule anapiga picha na kuposti picha za kingono, hiyo ni kosa kisheria. Au hajapiga yeye, lakini ameposti picha za kingono, hiyo hata kama sio yeye mwenyewe lakini ameposti, hiyo ni kosa kisheria, sawa.
Ambazo hata hazimuhusu yeye. Mhm. Mhm.
Lakini pia mtu anayepiga picha hata kama sio za ngono moja kwa moja, lakini zinapelekea kuchochea hisia za kingono, yule mtu pia amekuwa ametenda nini? Kosa kisheria.
Ametenda kosa. Mhm.
Au mtu anayepiga picha ambazo kwa mujibu wa maadili ya kingono, maadili ya Kitanzania yanayohusiana na masuala ya ngono haikubaliki, tunasema obscene pictures, akaziposti, tunasema huyo mtu pia anakuwa ametenda kosa kisheria. Kwa hiyo mtu yeyote anayepiga picha na kupost, anayepost picha zinazoonyesha masuala ya ngono kwenye mtandao, piga picha ambazo hata kama sio za ngono moja kwa moja, lakini picha kuna akaunti nyingi, mathalan kuna sijui Sanctuary, sijui kuna vitu ambavyo kimsingi ukiona zile picha sio za kimaadili ya Kitanzania na kimsingi zina viashiria vya kuchochea tamaa mbaya ya kingono.
Mhm. Mm.
Tunasema au wote katika sheria makosa ya mtandao wanakuwa wanafanya makosa kisheria. Na mwisho
Mimi nataka tuzungumzie hapa. Hii liko wazi. Wiki hii kuna video zimevuja ambazo tuko tunazungumzia.
ndio.
Watu wanasema si nzuri kimitandao.
Ndio. Ndio.
Mwanadada mmoja ambaye ni mwigizaji wa filamu anaitwa Menina.
Ndio.
Ili kosa kwa Menina tunataka tujue leo, tutambue, kwa sababu huko kwenye mitandao watu wanayazungumza mengi. Tuko na wewe, tuambie.
Ndio. Ndio.
Menina alipiga mwenyewe, kwa zinavyoonyesha watu wanavyosema, alipiga mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini zimesambazwa, zimesambaa katika mitandao.
Ndio.
Yeye alipiga mwenyewe, zimekutwa mitandaoni, hajaziposti yeye.
Ndio. Ndio.
Tujue adhabu kisheria huyu Menina, adhabu yake inakuwaje, au kama ni kifungo au kama ni faini, kwa wewe ambaye unafahamu sheria inakuwa vipi?
Lazima ujiulize swali la kwanza kwamba okay, alipiga mwenyewe binafsi, labda alikuwa peke yake, alafu baada ya hapo zilifikaje kwa mtu mwingine akapost?
Ndio.
Hilo ni swali la kwanza lazima ujiulize.
Swali la kwanza hilo.
Manake kama yeye alipiga hakumpa mtu yeyote na zikabaki kwake, sawa, lazima tujiulize zilifikaje kwa mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, mtuhumiwa wa kwanza katika lile kosa ni Menina mwenyewe. Yeye ndiye anapaswa tuambie sasa, baada ya mimi kupiga hizi picha zilienda kwa nani? Kwa sababu ni rahisi, kama ingekuwa hivyo ingekuwa rahisi kila mmoja akwambia, ah, nilipiga tu nikabaki nazo, sijui zilifikaje. Kwa hiyo lazima tujiulize zilitokaje mikononi mwa Menina kwenda kwa mtu mwingine huyu ambaye anasadikiwa kwamba Alifanyaje?
Mhm. Mhm.
Posti.
Aliposti. Maanake akiweza kuonyesha kwamba labda nilimtumia ni mpenzi wangu na tulikuwa katika hali ya faragha, sawa, maanake yule mpenzi aliyesambaza ndo atabeba lile kosa.
Ndio. Ndio.
Lakini kama tutakosa muunganiko baina ya picha kutoka kwake na kwenda kwenye mtandao, maanake yeye ndo mtuhumiwa wa kwanza na ndiye atapaswa kuwajibishwa. Sasa kwa mujibu wa sheria inasema hapa ni kifungu cha 14 cha sheria ya makosa mtandao, kifungu kidogo cha pili kinasema mtu yeyote ambaye anafanya kosa ambalo kosa hilo juu hapa anaongelea kutoa picha za ngono au tunasema pornography au picha zinazoelekeza kupelekea katika kufikisha tamaa au hamasa ya ngono.
Ndio.
Sasa inasema kwamba mtu huyu anafanya kosa ambayo akitiwa hatiani adhabu yake faini ya shilingi milioni 20 au kifungo sio chini ya miaka 10 au vyote kwa pamoja. Sheria inasema mtu yeyote anaye post picha za ngono au anaposti picha ambazo zinaelekea kuamsha tamaa ya ngono, tamaa kali ya ngono, mtu huyu anafanya kosa ambalo adhabu yake ni faini isiyopungua milioni 20 au kifungo kisichopungua miaka 10 jela au vyote kwa pamoja.
Kwa hiyo sasa tukianzia hapo, ina maana mtu kama Menina ambaye yeye ndiye mmiliki wa zile picha na sura yake imeonekana kisheria,
Ndio. Thibitika kwamba yeye ndo amesambaza, amehusika kusambaza na alipiga kwa nia ya kusambaza, sawa? Basi akitiwa hatiani faini yake ni milioni 20 au kifungo kisichopungua miaka 10 jela au vyote kwa pamoja.
Ndio?
Kwa maana kwamba mahakama inakuwa na mbadala, wanaweza kuamua kukupa faini, ukishindwa kulipa faini wakakupa kifungo
Ndio.
Kifungo.
au vyote kwa pamoja. Sasa inategemea, kwa sababu unapotoa adhabu kama hiyo unategemea vitu vingi sana.
Mhm.
Inategemea ni kosa la ngapi la huyo mtu kulitenda. Kwa mfano ni mara ya kwanza, kwa hiyo tunasema kama ni kosa la mara ya kwanza, sheria inaelekeza apewe adhabu ya chini kabisa, na sheria ya chini kabisa huwa ni faini, ambayo faini hiyo ni milioni 20.
Mm.
Na kama ni mtu labda amejirudia, amekuwa na kiburi, alisumbu, yani kuna vitu kadhaa ambavyo vina ajutii kutenda lile kosa, kwa sababu kuna mtu mwingine anajutia, ili fanye swala nimefanya lakini najutia, lakini kuna mtu ajutia, yani hata anambia hili kosa sioni, mnanisumbua tu bure.
Mhm. Mm.
Yani tunasema adhabu inaweza kwenda kwa vyote, maana yake ukapewa fine na kifungo kwa wakati mmoja.
Kwa pamoja.
Kimsingi, kwa mujibu wa sheria ya kanuni ya adhabu ya makosa ya jinai, ni kosa kisheria mtu kufanya biashara ya ngono au kumfanya mtu mwingine afanye biashara ya ngono au kuishi kwa mapato yanayotokana na biashara ya ngono.
Ndio.
Ni kosa kisheria, sawa?
Ndio.
Sasa linapofikia hatua kwamba ametangaza, sawa, kwenye mtandao, kwanza anatangaza kitu kinachohusiana na ngono, ni kosa la kwanza. Pili, ni kitu ambacho ni kinyume na maadili, ni kosa la pili. Tatu, maanake anataka kupata pesa, anajipatia fedha kutokana na kipato kinachotokana na ngono, maanake hilo ni kosa la ngapi? La tatu. Kwa hiyo hayo ni makosa yote anaweza kukabiliana nayo mtu anayefanya aina ya vitu hivyo.
Sasa hebu turudi hapo.
Mhm.
Ikitokea sasa kisheria hakusambaza yeye, yeye labda alipiga tu kwa starehe yeye na mpenzi wake na ikatokea zikajikuta vile.
Mm. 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 Mm.
Yeye kisheria alijipiga, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini hakusambaza yeye.
Mm.
Sheria haimgusi hata kidogo.
Unajua, ndio maana kuna kitu kinaitwa uchunguzi. Nishawahi kusema hapa siku za nyuma, tunapoongelea makosa ya jinai ambayo na hata masuala ya mitandao yanaangukia kwenye makosa ya jinai, tunaangalia vitu viwili isipokuwa kwenye makosa machache.
Ndio. Ndio.
Swala la kwanza tunaloangalia ni tukio lenyewe kutendeka, kwamba swala lenyewe limefanyaje, limetendeka. Lakini swala la pili tunaangalia nia ya kutenda. Kwa hiyo tukio kwamba limetendeka peke yake haijitoshelezi kumtia mtu hatiani, lazima uthibitishe kwamba huyu mtu alikuwa na nia. Kwa hiyo lazima tupime kipindi anatenda hili kosa, nia yake ilikuwa ni nini. Kama nia yake, ndio maana nimeongelea mwanzoni, kama ilikuwa ni nia yake ni kupiga na kuweka ndani, na bahati mbaya zikafika zilikofika, basi huyu mtu atakuwa na nini? Hana kosa. Lakini kama alipiga kwa nia ya kusambaza, kwa nia ya kusambaza, labda baada ya kupiga alimtumia rafiki yake wa kiume, akamtumia rafiki yake wa kike, tayari alisambaza.
Kusambaza. Mtu kama Menina tunaona mtandaoni watu wanasema kwamba, na kuna baadhi ya screenshot zikaonekana kwamba ilikuwa ni kujiburudisha. Kwa hiyo mtu kama Menina, kwa sababu ilikuwa ni kujiburudisha, atakuwa yeye sheria kaa kidogo, yani hapo yeye kosa kama vile halipo sana, kwa sababu alipiga kwa ajili ya kujiburudisha yeye.
Kujiburudishaje?
Yaani huko kujiburudisha kunaangukia kwenye nia ipi? Yaani tunachoangalia hapa ni nia, maanake kosa kisheria.
Si baby, yani pale alikuwa anajiburudisha yeye na baby.
Na bebi, yani alipiga kumtumia mpenzi wake.
Baby yale anafurahi tu kumwangalia sehemu zake zile nini na nini hivyo.
Kwa misingi ipi sasa? Kwa sababu bado sheria, maanake amemaliza, ameposti, ametumia mtandao kuposti.
Aburudike.
Mhm.
Yeyote anayeshiriki katika huo mlolongo anakuwa anatenda kosa. Katika makosa kuna mtu anaitwa principal offender.
Mm.
Huyu ni mhalifu mkuu au mtenda kosa mkuu Sawa. Alafu tuna wale ambao tunaita accessories, ambao kuna accessory after fact na accessories before facts. Ni wale watu wanaomsaidia yule mtu kutenda kosa kabla ya kosa na baada ya kutenda.
Kosa.
Sasa wale wote wanaomsaidia wanaangukia kwenye mlolongo wa lile kosa.
Kosa.
Kwa hiyo wote
Ah, kwa hiyo wale wasambazaji.
Wazee wa connection.
wasambazaji, yaani maana yake ni kwamba aliyeposti wa kwanza na wanaoendeleza kuposti wote wanafanya kosa la kufanyaje, la kuposti hiyo kitu.
Sana.
Nataka nijue hapo, imetokea ni kweli alipiga picha yeye, lakini ilitokea simu yake, let's say alipiga kwenye simu ikaibiwa.
Na
Hapa inakuwaje?
Simu inapoibiwa kuna taratibu zake. Lazima ukatoe taarifa polisi, upewe loss report, na baada ya kupewa loss report sasa ndo taarifa sasa taratibu nyingine zinaweza kuendelea. Kwa hiyo ukisema mimi simu yangu iliibiwa, tutakwambia sawa, tupe loss report. Maana kama una loss report huna ushahidi kwamba simu yako iliibiwa, kwa sababu unajua, niwaambie kitu kimoja ndugu zangu kwamba katika sheria huwa wanasema wanasheria sisi ni watata sana, lakini sisi tunaenda kwa ushahidi.
Ilipotea.
Yaani mtu mmoja alisema hata wewe mwenyewe usijiamini, yaani wakikwambia wewe ni mwanamke inabidi ujiulize mara mbili mbili, kweli mimi ni mwanamke?
Ndo.
Asante sana kwa kutufuatilia. Shukrani kwa ambaye alikuwa akimtazama mwanasheria namna ambavyo alikuwa akituelezea kisheria imekaa vipi. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo sheria inakubana kuweza kujirekodi video hizi, kuposti au kufanya kitendo ambacho kipo kinyume na sheria cha kuweza kuposti video hizi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa wale wenzangu na mimi ambao huwa tunatafuta connection, tuacheni jamani, kumbe sheria inakubana hadi wewe ambaye unatafuta connection. Kwa hiyo mimi sina la ziada katika hili. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, usikose kubonyeza alama kengele ukiwa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.